So that's why we won the match. But it was scary when the game went to 1-1, but it's part of the game. And I think the quality of the players showed today, the quality of the team as a whole is showed today. So we are heading towards a very, very serious championship this season.
How do you see the about five game to next five game?
The coming 5 games are going to be difficult. Everybody who plays Yanga is going to give everything. So every game we play is a cup final. So every match we are expecting to be a very high match. So we give our best. We minimize our mistakes and we make sure that we can do well on the game. Congratulations to the players and the coach. We move to the next one. Sorry, sorry. So that's why we won the match. But it was scary when the game went to 1-1, but it's part of the game. And I think the quality of the players showed today, the quality of the team as a whole is showed today. So we are heading towards a very, very serious championship this season.
How do you see the about five game to next five game?
The coming 5 games are going to be difficult. Everybody who plays Yanga is going to give everything. So every game we play is a cup final. So every match we are expecting to be a very high match. So we give our best. We minimize our mistakes and we make sure that we can do well on the game. Congratulations to the players and the coach. We move to the next one. Sorry, sorry.
Aje ndugu yangu?
Ni safi ndugu yangu, safi ndugu.
Shati liko wapi?
Kwa furaha tu, furaha imezidi kipimo.
Eh?
Tumempapasa Masabiro kwa furaha, furaha imezidi na tunatupa shati.
Imekuwaje ni mpaka umevua shati?
Furaha baba. Furaha.
Yaani umekaweka wapi au umechana umetupa liko wapi yani?
Nimetupa tu bwana. Si unajua furaha hii Barcelona bwana. Shati tunaenda kununua tena GSM pale.
Kwa hiyo unarudi hivyo hivyo mpaka nyumbani.
Hela sio tatizo. Haina tatizo.
Eh.
Haina tatizo kaka.
Endelea nini?
Kiwango cha leo umekionaje kwanza cha timu yako?
Kiwango kiko vizuri, tunamwona Yakubu anafunguka, Sarpong anaanza kufunguka. Tunaona pasi mpaka 15 zinapigwa na ushindi wenyewe umeona. Watu muda wote wako kazini tu. Sio kama ile Yanga ya mwaka jana. Yanga ambayo mtu anadondoka ovyo, sasa hivi Yanga wanainuka, wanacheza football, ngoma inapigwa
Vile hana shati tunamzawadia. Kwa vile hana shati tunamzawadia.
watu. Kwa Yanga sasa hivi ni burudani.
Unaona maana?
Wenyewe tunasema Barcelona.
Atarudi mpaka nyumbani anawakilisha.
Unacheza mpira wa kiwango cha juu sasa hivi. Mtoto akija tunampiga kidude tunaondoka zetu.
Unahisi kwa performance ya leo ndio ubora wa Yanga ambao mnauhitaji kama mashabiki?
Bado kidogo, lakini tuna ubora umeshaanza kuonekana kwa sababu football sasa hivi inaonekana tofauti inavyotoka mwalimu Zlatko. Kwa hiyo sasa hivi ubora wa kazi unaonekana na mpira unaonekana. Kiwango cha mpira kinaonekana sasa hivi. Tunamuona kama Sarpong sasa hivi, Sarpong anaanza sasa hivi na magoli 5, kazidiwa magoli 2 na anaongoza ligi. Na anaongoza mfungaji wa juu ambaye yuko juu yake. Kwa maana Yanga sasa hivi ina perform vizuri. Muda wote watu walikuwa katika raha tu.
Wewe unahisi ni maeneo gani ambayo Yanga waendelee kuyafanyia kazi zaidi kwa ajili ya kupata hicho ambacho nyinyi mashabiki mnakitaka?
Sasa hivi Yanga Africa tunahitaji midfield ya juu ambayo yule wa kutoa pasi za mwisho, mwenye pasi za mwisho.
Pasi za mwisho sasa.
Na nadhani dirisha dogo atakuja.
Atakuja. Kuna mtu Saido Marijani.
Na atapokuja atapigwa mpaka mabasi, atapigwa mpaka magoli 4 5 hayo yanakuja yanatengenezwa yani. Sio masiala. Wote tutakuja kufurahi mpaka nyinyi waandishi wa habari wenyewe mtafurahi. Nadhani hata leo kidogo mlikuwa mnaamsha pale.
Bazonkiza.
Sio masiala.
Unaonaje kuhusu viporo vilivyobaki? Yani kwamba Simba kuna viporo vingi sana, mmepita Simba pointi 11.
Ndio.
Unaona ni njia ya ushindi kwamba mnaweza mkachukua ubingwa kwa staili hiyo, au ni kwamba wanaweza kupoteza Simba wakachemka inakuwa?
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba sisi safari hatufungwi. Tunachukua ubingwa bila kufunga. Tunachukua ubingwa bila kufungwa. Simba viporo vyake na kuhakikishia ndani ya viporo alobakisha hivi lazima atapoteza japo kimoja. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa.
Kwa Azam kule.
Aha.
Sisi tunaenda kuchukua ubingwa safari hii.
Nani leo alikuwa mchezaji bora wa mechi?
To me Sarpong.
Sapo.
Sarpong ananifurahisha kwa 100%.
Kwa hiyo nini kinachofuata kwa Yanga? Unaona ni soka lililovutia kwamba mechi zinazofuata itapiga ndi kama hii au ndo kama ile kwamba tipu moja shamba moja gereza?
Hapana, wewe mwenyewe umeona hapo kuja kazi ni zaidi ya hapo yani. Iwe polini iwe taifa. Sisi tunapiga mziki ule ule.
Aha. Bwana, shukrani sana. Jina nani?
Asante ndio Ramadhani.
Wa wapi?
Natoka Tegeta.
Tegeta. Hapo hapo. Aingie mwingine mwana hapo sasa tunani? Ingia hapo mzee.
Mani hapa.
Bwana, sawa.
Japokuwa sijavaa jezi ya Yanga.
Hebu tuambie ndugu yangu.
Ndio.
Ielezee timu yako leo kiwango chake nini, elezea furaha yako leo.
Yaani Yanga kwanza iko vizuri. Sio, umenielewa? Yanga yuko vizuri. Tunamsubiri Ntibazonkiza asaidiane na Tuisila. Sio, umenielewa? Tunawaomba viongozi wetu wamwangalie mchezaji ambaye ataweza kusaidiana na Tuisila, wamwage maji, na katikati pale tunamtaka namba 9 ambaye atakuja kuwakilisha. Yaani magoli tunataka safari magoli.
Tupate na point. Makambo jamani, arudi Makambo. Please. Viongozi tunaomba Makambo aweze kurudi, akisaidiana na Tuisila tutapata matokeo mazuri ambayo sisi wananchi tunayataka. Wananchi walikuwa wanatukimbia, mashabiki wengi walikuwa wanahamia Simba, wanahamia Azamu, Yanga ilikuwa mbovu. Sasa hivi Yanga wanaamua kurudi, mashabiki wengi wanaamua kurudi. Kuna mashabiki ambao wanachipuka, wanakuja sasa hivi, inabidi waipende timu, yani ifanye vizuri ili waipende vizuri.
Kwa nini unasema mtaka Makambo wakati striker leo Sarpong katukia bao mbili na yuko kwenye mbio za kiatu cha dhahabu?
Ya, siku zote usimtegemee striker moja. Sawa eh? Leo ameshinda, amefanya vizuri, lakini inaweza ikatokea emergency, ameumia au amepata majeraha, inabidi apate mtu ambaye akusaidia naye tuweze kupata matokeo ambayo tunayahitaji.
Kwa nini ni Makambo tu? Hamna mastriker wengine ambao unaona wanaweza kafiti pale Yanga?
Wapo, lakini Makambo ni mmoja kwanza. Makambo ambaye tunamkubali, tumemwamini na tushawahi kumuona. Kwa hiyo tunamtaka mchezaji ambaye tumemuona na tunamkubali siku zote.
Unahisi kwamba sababu iliyomfanya aondoke haipo sasa hivi au ni unajua aliondoka kwa sababu gani kwamba mpaka arudi sasa hivi? Inawezekana kikwazo kile alichoondoka bado kipo.
Inawezekana akarudi, hiyo viongozi wakifanya, hamna kitu ambacho kinashindikana endapo utakuwa na nia ya kufanya hicho kitu, anaweza akarudi. Kwa hiyo haijalishi kwamba alitoka kwa njia gani, mchezaji anaweza akacheza sehemu yoyote na viongozi wafanye bidii ya kumtafuta Makambo aweze kurudi Jangwani.
Kiwango cha timu yako leo kimekuridhisha ni tofauti na siku nyingine zote au leo ni zaidi au umekionaje?
Yanga mimi naikubali siku zote. Ikitokea kupoteza michezo, kuna kupoteza alama, yani kuna mara, yani kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa. Kwa hiyo ni kawaida, lakini japokuwa hatujawahi kufungwa na timu yoyote kwanza duniani. Dunia nzima hatujafungwa. Yaani timu nzima ambayo haijafungwa ni Yanga peke yake. Dunia nzima ni Yanga peke yake haijafungwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga iko vizuri, mashabiki tujiamini kutokana na timu yetu iko vizuri. Tujiamini. Safari kombe ni ya kwetu.
Simba unawaambiaje? Unawapa ujumbe gani?
Simba nawaambia huyo mpumbavu wao huyo Haji Manara huyo, sawa eh? Anayezuia watu wakaingia uwanjani. Huu uwanja sio baba yake. Huu uwanja yani Mkapa amejenga uwanja, mtu yoyote anaruhusiwa kuja kuangalia mpira na anaruhusiwa kuja kufanya chochote, ni mradi tu tusivunje sheria. Yani ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuangalie mpira, mashabiki tujaze uwanja kwa sababu uwanja wenyewe kwanza unatakiwa serikali wapate hela. Tunapokuja kujaza uwanja, mashabiki wenyewe wanapata kodi humo, wanalipa kila kitu na hela wanapata. Kwa hiyo cha msingi yeye asizuie uwanja, uwanja ajenga baba yake. Umeelewa? Huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Wanatanzania wote, wanaweza kutumia huu uwanja.
Sema bwana, shukrani sana. Jina nani?
Naitwa Rushdi Yazid.
Wapi?
Naishi Chamazi.
Asante sana Rushdi.
Kuondoka hapa tukazungumze kule ama la. Jamani, naomba sasa mnipishe nipite. Kwa hiari, naomba mnipishe nipite. Tunaelewana eh? Naomba mnipishe nipite. Mmenielewa? Naomba mnipishe nipite.
So naomba upi.
So that's why we won the match. But it was scary when the game went to 1-1, but it's part of the game. And I think the quality of the players showed today, the quality of the team as a whole is showed today. So we are heading towards a very, very serious championship this season.
What do you see the about 5 game to next 5 game?
Yeah, the coming 5 games are going to be difficult. Everybody who plays Yanga is going to give everything. So every game we play is a cup final. So every match we are expecting to be a very high match. So we give our best. We minimize our mistakes and we make sure that we can do well on the game. Congratulations to the players and the coach. We move to the next one. Sorry, sorry.
Hey, yo, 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 boy, look at Teza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.